Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika mahojiano na mashabiki wa soka kutokea katika mkoa wa Kagera waweze kutoa tathmini yao kuhusiana na mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi cha Mashujaa hapo jioni. Nizungumze na shabiki wa kwanza kabisa. Bana, mambo vipi?
Shwari sana, kwaje?
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Waridi Abdu.
Haridi, majira ya saa 10 za jioni ni Simba na kikosi cha Mashujaa kutokea Kigoma. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Nahisi utakuwa mchezo rahisi kutokana na jinsi Simba ilivyo na Mashujaa jinsi walivyo. Nahisi utakuwa ni mchezo rahisi sana katika kwenye timu zote, pande zote mbili.
Simba imeonekana kuwa na matokeo mabovu msimu jana na msimu huu kwa kuanza kabisa katika baadhi ya mashindano ambayo imeshiriki ikiwemo michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Je, Simba watakuja na mwendelezo huo huo au huenda ukaona umebadilika kwa kiasi kikubwa?
Nahisi kwa jinsi walivyosajili kwenye hii dirisha dogo, nahisi itakuwa mabadiliko yatakuwepo. Ya, ndio yatakuwepo.
Bana, asante sana. Labda tumalizie na utabiri wako wewe kama shabiki.
Mimi kama shabiki nahisi Mashujaa anaenda kufa pale goli 3-0.
Goli 5.
Ndio.
Bana, asante sana. Nitakutafuta baada ya mechi.
Haina noma, haina noma.
Naam, huyo ni shabiki ameweza kutoa utabiri wake na maoni yake. Nimfuate shabiki mwingine pia nizungumze naye. Unaitwa nani majina yako?
Kwa jina naitwa Pedius Deogratias Ruta.
Bana, ni shabiki labda wa timu gani wewe?
Mimi mwananchi, mimi ni mwananchi.
Mpinzani wako leo majira ya saa 10 yupo dimbani.
Kwa mpinzani wangu kwa hali alionayo ya matokeo yanavyoendelea na mwendelezo wake, mimi nasema anakufa leo.
Aza.
Manake adui lazima muombe njaa.
Adui lazima muombe njaa. Anakufa goli ngapi?
Mbili tu, mbili, anakufa bao mbili pale.
Bao mbili. Nitakutafuta.
Haina shida blaza, mimi nakwambia Simba kwa hali alionayo sasa hivi, anakufa pale.
Anakwambia wekundu wa Msimbazi Simba kwa hali ambayo wapo nayo sasa hivi leo wanakufa goli 2-0. Nimemwahidi kwamba nitamtafuta. Pia huyu ni shabiki pia nizungumze naye. Unaitwa nani majina yako?
Anaitwa Prince hapa.
Anaitwa Prince. Prince ni shabiki wa timu gani?
Mwananchi.
Mwananchi kabisa.
Live kabisa.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba, kishabiki na kiufundi tunaongelea hapa. Leo wapo dimbani na Mashujaa United majira ya saa 10 za jioni. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa upande wangu mimi natizama utakuwa ni mchezo fulani ambao utakuwa na 50-50, 50 kwa 50. Kutokana na sajili walizokuwa nazo timu zote mbili. Mashujaa wako vizuri, lakini Simba wamefanya sajili ambazo ziko bora, zinaweza zikawapa matokeo zaidi katika mechi hii hapa. Kwa hiyo na kutokana na matokeo wanayokuwa nayo katika mechi zilizopita, sidhani kama itakuwa ni game ambayo wataenda kuipoteza. Yes, tukizungumzia kwenye upande wa soka sasa, tukiachana na ushabiki, tunakuja kwenye upande wa soka ni kwamba Simba leo wataenda kufanya nini? Kwenda kushinda kutokana na nini? Na mwendelezo waliokuwa nao na hizi sajili walizokuwa nazo. Kwa hiyo ni watu ambao wana kiu cha matokeo.
Miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa Simba, Chama ameimbwa sana, lakini baadhi ya watu wanampiga kutokana na umri wake. Je, unaweza ukaona Chama katika game ya leo endapo kama atapata nafasi ya kuanza kutokana na uzoefu wake ataenda kufanya maajabu makubwa?
Yes, tukizungumzia kwa upande wa Chama, Chama ni mchezaji ambaye ni playmaker. Yaani kiufupi ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza jambo. Anaweza yeye asitoe impact kubwa, lakini akatengeneza kitu wenzie wakafanya nini?
Wakakitumia vizuri.
Wakakitumia vizuri. Yaani maana yake kwenye upande wa soka yule tu tunamuita mpishi. Yule pale ni mpishi wa timu. Kwa hiyo wakimtumia vizuri, kama kocha atampa nafasi, nadhani ataisaidia sana timu.
Bana, asante sana maoni yako. Utabiri wako katika upande wa matokeo, nani anakufa?
Yes, kwenye matokeo haya hapa na utabiri wangu mimi ni kwamba sisi kama wakamaria sasa tunazungumzia ni kwamba hii game itatoa GG, lakini nani hapa ushindi utaenda kwa upande mmoja wa Simba.
Ushindi utaenda upande mmoja wa Simba. Bana, shukrani sana Prince.
Shukran pia baba.
Anaitwa Prince, ameweza kutoa maoni yake, lakini pia mashabiki kadha kadha wameweza kutoa maoni kuhusiana na game leo kati ya Simba na kikosi cha Mashujaa majira ya saa 10 kamili za jioni. Tusubiri dakika 90 ziseme. Mimi naitwa J Brand, hii ni Stein TV.